Kama unakumbuka vizuri, juzi tu hapa nilikuletea story ya mtu mzima Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla, ambapo Jux ilikuwa ni birthday yake, alienda ukweni kule Nigeria, walimpokea vizuri sana, ngoma za asili na nini, ma Rolls Royce amekuja pale kumpokea airport. I say ilikuwa ni noma, ilikuwa ni nzuri sana. Akapata nafasi ya kwenda kwenye familia ya Priscilla, wakala chakula cha pamoja na familia, walicheza. In short, ilikuwa ni nzuri. Tuliona kitu ambacho ndugu yetu Jux amefanyiwa, though kulikuwa na maneno mengi sana kutoka kwa wa Nigeria. Unajua kibongo bongo tumezoea kuona like kuna kitu kikitokea zile page za udaku za kibongo na nini, watu wataanza unajua sijui hiki huyu kafanya, yani kama ambavyo ipo kwetu bongo pia na kule iko hivyo hivyo, yani kwa sababu walianza kumwattack Jux, wengine wanasema sijui Jux ana mtoto, wengine wanasema Jux aliwahi kuoa, wengine, maneno ni mengi, lakini yote kwa yote ni wanasema kwamba Jux ole wake amuumize binti yao pendwa ambaye ni Priscilla. Kwa hiyo I hope Jux bwana atakuwa amewapromise wakati yupo kule kwamba hataweza kumpromise. Sasa bwana, siku ya jana pia, kwa sababu Priscilla tunakumbuka wakati wapo kule walisema watakuja tena Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuenjoy na nini. Finally wamefika jana, wametua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport. Wameshuka pale. Sasa bwana, kitu ambacho kime trend ni baada ya Jux na yeye kuandaa yale maandalizi ambayo kama yeye alivyoandaliwa kule. Amekuja bwana na matarumbeta. So unajua tena papa, angalia hicho kitu ambacho nakwambia. Sijui umeelewa. Umeona hao matarumbeta ambayo wamempokea nayo bidada Priscilla. Priscilla naye hajapoa, ameingia kati. Cheza nakwambia na kanga yake. Hey, hey. Pembeni yuko wifi. I say. Ni hatari sana, ni noma sana. Sasa unajua kuna vitu vingi ambao watu wanajiuliza like kwamba Jux na yeye ameamua kulipa fadhila ya kile kitu ambacho kina Priscilla walimfanyia ama ni nini, lakini kuna baadhi ya mahojiano pia ambayo Jux aliyafanya akiwa pale pale airport. Aliulizwa vipi Priscilla anakaa huku mpaka lini, akasema bado hawajui, yani kwamba inawezekana bidada akawa ndo anaanza kuhamia taratibu taratibu kuzoea zoea mazingira ya Tanzania. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na swala la kufunga ndoa na Priscilla, akasema kwamba hamna hilo swala, actually kumchumbia. Pia alikanusha, alisema hamna kitu kama hicho, na ikitokea kama wamefanya hivyo anatamani kwenda iwe wazi zaidi, wataiweka wazi. Lakini all in all, sisi tunawapongeza, tunawatakia kila laheri, tunataka kuona penzi likiwa linaenda mbele, kwa sababu kaka Jux bana, tumeona umekuwa na mahusiano na Vanessa, umekuwa na mahusiano na Karen, this time Priscilla. Vipi sasa hapa katikati, ndoa itakuwepo ama ndo kama kawaida? Lakini sisi wana Spotlight tunakutakia kila laheri na tunatamani kuona siku moja na sisi tunakula mchele wa Bwana Jux pamoja na bidada Priscilla.
Spotlight.